Mawe.
Hoya, usimtaka kaja, lakini mbaya zaidi amekuja na kitu ambacho wewe unakipenda, bila shaka na yeye utampenda. Mtazamaji wa Medani TV, karibu sana kwenye boxing, na leo nipo ndani ya ulinzi mkali, nitapiga nao story. Kwa hiyo yapo mambo mengi sana ambayo tutayafahamu siku ya leo. Mimi naitwa Florian na hapa nipo na washikaji wawili. Inakuwaje?
Freshi.
Oya, inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umepoa sana mwanangu.
Hakuna.
Na mimi nimeambiwa kwamba mabondia hajawahi kupoa hata siku moja. Sasa ukipoa si utapoteza mapambano yote?
Hakuna, inategemea mazingira jinsi ulivyo mtu.
Au vipi? Oh, inakuwaje mwanangu?
Freshi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Nani jina unaitwa?
Naitwa Juma Habibu.
Juma Habibu, bondia mwenyewe. Nakubali. Inakuwaje?
Safi.
Nani jina?
Abduli Juma.
Naona umejipanga kweli kweli.
Yeah.
Sasa leo kuna tukio kubwa sana ambalo mlitakiwa mlifanye, right? La kusaini mkataba. Vipi? Tayari umesaini, umeridhia
Tayari tushasaini fresh yani.
kwamba kila kitu hapa safi
Ni safi bado siku tu.
au vipi? Vipi? Karatasi tushajaza tayari pale?
Tushasaini safi tu. Yes.
Oh, hamna pingamizi lolote sasa hivi.
Hakuna kipingamizi chochote. Sisi tunasubiria tu siku ifike.
Sawa, tuanze na Juma Habibu. Wewe una muda gani kwenye masuala ya ngumi?
Nimeanza muda mrefu tu ngumi.
Experience yako ikoje mpaka sasa hivi unaweza kushiriki mapambano makubwa sana?
Naweza sababu hadi sasa hivi nina mechi 5.
Au vipi? Bwana Juma Habibu anasema yeye ana mechi kubwa sana 5 ambazo ziko mbele yake. Kwa hiyo kazi iliyo mbele ni kubwa zaidi. Oa, mapambano yako ni mangapi ambayo unatarajia sasa hivi?
Natarajia niweze kupata hata mapambano 6 mbeleni hapa naendelea, afu nifanye vizuri.
Mbona unaonekana umepoa sana? Watakutoa ujue.
Hapana kunitoa haiwezekani kwa sababu mwenyewe najua suspense yangu nimejiandaa vizuri na nimejipanga vizuri mpaka nakuja kupewa mechi hapa, kwa sababu mwenyewe kocha mwenyewe kaona, kwa sababu mimi kanichagua kwa sababu kuna mimi bondia mzuri mzee mwenye suspense nzuri, ndio maana nimechaguliwa.
Bondia gani ambaye unamuogopa ukimwangalia, oh, huyu lazima anitoe huyu?
Hapana, mimi simuogopi mtu.
Au vipi?
Yeah.
Lakini hivi ni kweli kwamba bondia lazima awe na mwili mkubwa?
Hakuna, nategemea talent tu, akili nyingi.
Na unaweza ukawa na kimwili kidogo bado ukafanya maajabu?
Yes.
Nakubali. Najua ushashiriki mapambano kadhaa kama ulivyosema, lakini kati ya mapambano 10 bila shaka ambayo umeshiriki, kuna pambano ambalo umefanya vizuri zaidi kuliko mapambano yote. Ni lipi na ulipigana na nani?
Jana Mohamed Zibiti Mbezi.
Ikawaje sasa kwenye mpambano? Lakini haukuwa na hofu kwamba hapa lazima jamaa atanitoa?
Hamna, sinaga hofu mimi kwenye yani nikiwa napigana sinaga hofu kabisa.
Au sio? Sio yale maneno ya kujitia moyo afu mwisho wa siku unapoteza mchezo.
Hamna. Hamna kitu kama hicho.
Mshikaji anakuambia yeye anaga hofu hata kidogo. Hivi inakuwaje pale ambapo unakuwa umejipanga kwamba huyu jamaa lazima nimtoe, alafu ukafika pale mambo yakabadilika, akakutoa wewe, nafsi yako huwa inakwambia kitu gani?
Nafsi lazima itauma, ila kuna kwenye mchezo naambiwa sikubali kushindwa sio mshindani. Inategemea kwa sababu kila mtu amejiandaa vipi na amezingatia vipi katika mchezo.
Au vipi?
Kujiandaa kwako ndio ushindi wako. Kwa sababu inategemea, kwa sababu kama bondia unatakiwa uwe na experience na uwe makini kumsikiliza mwalimu wako anachofanya, pambano na watu wanakuzingatia, ni ambao uko karibu nao inabidi wasikilize kama makapteni wakina nani, utafanya vizuri.
Yes.
Na mimi
Kwenye kufanya vizuri, kwenye mazoezi yako, wewe huwa unazingatia vitu gani?
kwenye mazoezi yangu mimi nazingatia sana mazoezi mfano kama kukimbia, kupandisha milima, kupanda pira, kupiga squash, ambayo mazoezi kibao ambayo nafanya, ambayo kocha ananipa, mimi yote nazingatia. Sasa muhimu mimi kumsikiliza kocha na mimi ndo inabidi nifanye.
Au vipi? Hivi nidhamu inamata sana kwenye masuala ya ngumi, eh?
Ya, ni lazima bondia uwe na nidhamu. Bondia usipokuwa na nidhamu hautofika mbali. Kwa sababu kuna vitu ambavyo utakuwa uelekezwi, utakuwa unapinga, utaona kama unaonewa, ambavyo vitakuwa vimekukost wewe mwenyewe.
Au sio?
Ya.
Mabondia watakao kuwepo ni ambao hata wengine wana uwezo wa kuzidi wewe.
Yes.
Haikuumizi nafsi kusema hiki kitu nitawezaje kufanya, na ukijiangalia ona kama mbona mimi kama mdogo nitaweza kweli?
Inawezekana sababu mwenyewe ndio hapo atakupigana mabondia wenye uwezo kuzidi mimi, lakini inawezekana kwa sababu mwenyewe najiamini, nilichojiandaa, najua nitafanya vizuri.
Lakini bado watakuwa watoto wadogo kwako.
Ya, inategemea.
Mbona umeweka inategemea, huo ni uoga lakini.
Sio uoga, ila haina uoga sababu mwenyewe nimejiandaa vizuri.
Nini?
Naamini nitafanya vizuri na nitacheza vizuri kwa sababu mwenyewe nipo pamoja na opponent wangu hapa, tumejiandaa vizuri na sijui yeye, ila mwenyewe nipo vizuri. Kazi kazi.
Mshikaji anasema kazi kazi, yeye amejipanga vilivyo, kwa hiyo moto utawaka kweli kweli. Mtazamaji wa Medani TV, kwenye kipindi cha boxing nipo na mabondia wawili ambao tunapiga story na tumezungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi wao wamedhihirisha kwamba tayari wamesaini mkataba kuelekea basi pambano lao. Tumalizie na kitu kimoja. Jamii haiamini sana kwenye mchezo wa ngumi. Ili swala wewe nafsi yako inalichukuliaje au linakupa uzito gani?
Ni kiukweli kabisa kuna familia nyingine yani kwa mpiganaji yani wanakuwa wapendi wazazi. Ila mimi kama mimi mzazi wangu anikaniruhusu kabisa nicheze mchezo sababu naupenda. Kipaji changu.
Nilipotoka bwana, wanaamini kuwa mcheza ngumi ni mvuta bangi bwana.
Hamna, sio kweli.
Hii swala lipoje?
Sio kweli kabisa.
Kabisa.
Kabisa sio kweli.
Lakini lazima mambo fulani ushtue shtue.
Hamna. Labda mtu tabia yako tu.
Ah?
Lakini hamna kabisa.
Kwa hiyo hizi tabia tabia tunazikuta mazoezini.
Inawezekana lakini ile sio kwa wote.
Hapa mtu wa ngumi lazima awe na mahusiano, lazima awe na mtu. Utaishije peke yako bwana?
Hilo lipo.
Hilo lipo. Kwako wewe ipoje hii?
Kwangu mimi yupo ndio sawa, lakini ile mazoezi muhimu.
Najua huwezi kukosa. Au vipi? Haina noma, ngoja nirudi kwa mwanangu. Wanaamini mchezaji wa ngumi lazima awe na mwili likubwa, alafu lazima awe anatumia mambo fulani hivi ya moshi. Wewe kwako ipoje?
Hapana, mcheza ngumi sio lazima uwe na mwili mkubwa, na kila sio mcheza ngumi anavuta bangi, nategemea mwenyewe mtu tabia yako ipo vipi, kila mtu ana tabia yake. Unajua?
Kuna vitu tunajifunza tukifika mazoezini, lakini
Hakuna mazoezini hawezi kuja kufundisha mtu akafundisha kuja kuvuta bangi, kwa sababu bangi yenyewe unavyosema vitu kama hivyo hapo vinakuwa vinakukosti kama bondia. Na kwa sababu vitu vizuri kutumia kama bangi, pombe, sio lazima bondia, kila bondia mvuta bangi. Bondia tabia hizo zinatokana na nyumbani wenyewe mahali unapoishi.
familia inawezaje kumruhusu mtoto aanze kushiriki kwenye mapambano ya ngumi? Familia inakuaminije? Kwa upande wako imekuwaje?
Kama familia, kama babangu mimi yani ananipa support kubwa sana kwa sababu kwenye mchezo wa ngumi yupo pamoja na mimi yani. Nataka ninachosema mimi babangu mimi anipinge, yani kwenye mchezo wa ngumi yupo pamoja na mimi na nashirikiana naye vizuri.
Unajiona wapi miaka 5, 6 ijayo mbele?
Mimi nachoomba Mungu aniendeleze tu vizuri kwenye michezo yangu, niendelee vizuri, sababu siwezi kusema na nitaendeleaje hapo mbele kwa sababu bado nipo chini, bado underground, bado naendelea kuforce. Sababu bado katikati tujajua kwamba nitakutana vipingamizi gani. Sababu kama mimi hapa nachoomba mimi nijiandae vizuri na kocha wangu niweze kumzingatia vizuri, na weze wazazi wangu hivyo hivyo wasiendelee kunipinga vizuri, na niepukane na mambo ya kijinga kijinga, na jamii, naamini nitafika mbali.
Bondia gani ambaye ukimwangalia unasema huyu kweli mimi nataka niwe kama jamaa? Ni nani?
Kwa Tanzania mimi napenda kusema nataka niwe bondia mzuri kama mimi napenda niwe kama kapteni wangu Tony Rashid.
Tony Rashid ndo anafanya vizuri,
Yeah. Wapo wanaofanya vizuri, wapo wengi.
lakini kwako ndo anafanya vizuri.
Mimi nimependa tu niwe kama vile.
Msosi unazingatia, lakini maana hayo mazoezi makali lazima na mambo ya msosi uyazingatie vizuri. Unazingatia
Mazingira ya kula yapo, unazingatia fresh.
au vipi?
Hamna mtu asiyopenda kula. Hata najua unapenda kula.
Mimi sipendi bana.
Hakuna kula muhimu.
Haina noma. Sasa mwanangu, tufanye kitu kimoja. Kuna mabondia wakubwa sana hapa Tanzania, lakini pia kuna mabondia wakubwa sana duniani huko nchi za wenzetu. Wewe ni bondia gani ambaye ukimwangalia unasema huyu jamaa namkubali na mimi nataka siku moja niwe kama yeye? Bondia gani?
Mimi namkubali Mfaume.
Mfaume ndo anakalisha.
Yaani ndo anakalisha. Namkubali sana.
Unamfuatiliaga lakini
Namfuatilia mapambano yake yote nawafuatilia.
kwa hiyo unajitahidi na wewe uwe kama yeye.
Niwe kama yeye.
Wanasema bwana, kupigana ngumi ni kitu ambacho kinatumia nguvu sana. Mbali tu na mazoezi, lazima mwili ujenge, na mwili haujengwi kwa matofali. Hii kauli ipoje kwako?
Hiyo kweli, mwili haujengwi kwa matofali, mwili unajengwa kwa mazoezi na kula, msosi ndo kila kitu.
Alafu sio tu ili mradi msosi ambao unaeleweka.
Kama matunda matunda hivi ndo anakujenga.
Au vipi? Mtazamaji wa Medani TV, mabondia wanasema kwamba mwili haujengwi kwa matofali. Kwa hiyo kwa kuzingatia hicho kitu, lazima uhakikishe mwili wako unakuwa imara kwenye mazoezi, lakini pia kwenye vyakula. Mimi naitwa Florian Utahiwa. Bado tumalizie na kitu kimoja sasa. Jamii, watazamaji, wafuatiliaji wa ngumi, mchezo wa ndondi, mawe, wenyewe wanaita masumbwi, unawaambia kitu gani cha mwisho na kuelekea basi mpambano?
Ushindi ndo kila kitu.
Mwingine amekuona hapa lakini anatamani akufuatilie kwenye mitandao ya kijamii bwana.
Nipo YouTube.
YouTube.
Juma Habibu Juma.
Juma Habibu Juma. Mtu akiingia pale YouTube anakuta uchafu chafu wako wote, madhara yote uliyoyafanya.
Atauona akiandika tu hilo jina lazima uone.
Ataona mtu wa damu pale YouTube mtu.
Ataona.
Ah, mzee, siku hizi watu ukimuhitaji unampata kwenye mitandao ya kijamii sasa.
Yeah.
Wewe tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mwenyewe vivyo unaweza kunipata YouTube ukaandika kwa jina Abduli Juma, napatikana pale YouTube na ukiangalia unaweza kukuta vitu vyangu vyote ambavyo nilivyofanya.
Ambavyo umevifanya.
Ehe.
Sasa upande wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, hii mitandao jua imekuwa ikitumika tumika sana na watu, ndo ambapo watu wanawapatia watu wenzao, au ukiwa unamtafuta mtu kumpata, hiyo ndo inakuwa rahisi sana.
Yeah.
Kwa upande wako Facebook na Instagram na Twitter ipoje?
Kwa upande wangu mimi Facebook sio mpenzi sana mtu wa kutumia Facebook wala Twitter. Mimi sio mpenzi sana mtu wa kutumia vitu kama hivyo hapo.
Nasema umepoa sana.
Hakuna.
Mziki wako sio wa nchi hii.
Kawaida ndio kawaida yangu.
Nakubali. Hivi bondia hatakiwi kuchekacheka eh?
Hapana, kila mtu ana protect yake, yani kila mtu ana jinsi alivyo, yani jinsi alivyo, kila mtu ana mazingira yake. Unaweza kumkuta mtu wa kufly fly, kuna mtu unamkuta mchangamfu wa kuongea ongea, kuna mtu unaweza kumkuta kimya kimya. Kwa mimi sio mtu kusema vile kuongea ongea sana wala nini.
Jamaa hapendi porojo bwana. Yeye chake ni kazi tu. Ukileta mzaa na kubutua, alafu maisha yanaendelea. Mimi naitwa Florian Utahiwa na nilikuwa na mabondia ambao tulikuwa tunazungumzia kuhusu mpambano. Bila shaka hautakiwi kukosa kwa sababu yatakuwepo mambo mengi sana na mabondia umewasikia. Kila mtu amejitamba kwa nafasi yake na wamenidhihirishia kuwa tayari kwenye karatasi wamekwisha andika, wamesaini mkataba, kila kitu kiko safi kabisa. Kwa hiyo wamejiweka tayari kwa ajili ya mpambano huo. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mimi naitwa Florian Utahiwa. Endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, ule wa Medani TV na ule ukurasa wa Medani TV News Updates. Utaweza kupata mambo kadha wa kadha ambayo tumekuwa tukikutafutia kila siku. Ndio yule yule usiyempenda, lakini leo amekuja na vitu vipendavyo. Bye bye.